J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Naam, ni wakati wa kuweza kuwatazama sasa CR Belouizdad. Ni maeneo gani hatari zaidi ambayo wanajivunia nayo na udhaifu wao uko wapi ambao Young Africans wakiutumia vizuri wanaweza kupata matokeo mazuri?
Kitu cha kwanza kwenye mfumo wa 4-3-3 nimesema kasi. Kitu namba moja kinachowabeba wao, wana wachezaji ambao wana nishati zaidi. Nyinyi mnasema nini? Udaga udaga, vijana vijana. Yaani katika mfumo wao hivi sasa orodha wachezaji wao ambao wamekuwa wakitumika mara kwa mara, umri wao, wengi wao kwenye kikosi kinachoanza takriban 50% hawavuki miaka 22. Hicho ni mtaji namba moja, kwa sababu katika mechi, katika modern football, soka ya kisasa, kukimbia ni mwanzo mwisho, kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90. Hakuna mahala kwenda down. Wao ni mtaji wao. Nitafafanua zaidi. Lakini namba mbili, wana mshambuliaji mwenye umbile zuri, mshambuliaji kinara. Hapa tunazungumzia Lionel Wamba Diouf, ni mchezaji wa kimataifa wa Kameruni, urefu futi 6 inchi 1, ana miaka 21. Ana kasi sana, ana uwezo mkubwa kupokea mipira ya kwanza, first touch, ana uwezo mkubwa kudribble mipira mzuri, mipira ya vichwa na hususan crosses zinazotoka upande wa kushoto wao, kwa lugha nyingine upande wa kulia wa safu ya ulinzi ya timu pinzani. Hapa tunazungumzia upande wa Yanga kwa Kouassi Attohoula Yao au Kibwana Shomari au yeyote atakayepangwa au Dickson Job, upande wa kulia wa kiulinzi wa Yanga. Wao kule ndiko ambako cross nyingi zikipigwa zinakuwa na madhara kwenye lango la wapinzani, na anazitumia huyu Lionel Wamba Diouf, anafunga mabao ya kichwa kutokea upande huo. Lakini pia huwa wanapiga mipira ile Xavi style, kama anayefuatilia soka anajua ile mipira kudondoka hivi, inaruka mistari kadhaa ya ulinzi ya safu ya timu pinzani, alafu kidondoke utafikiri offside, lakini sio offside. Wanakuwa shot train, anaiwai anakwenda kufunga huyu Wamba. Hii ni eneo la mtaji wao pia. Mtaji mwingine ni juu ya uzoefu wa mabeki walionao wakati. Hapa nazungumzia Hussein Benyada ana miaka 31, urefu futi 6 na inchi 1, na pacha wake huwa ni kuna mtu anaitwa Shuaib Qedad, yeye ana miaka 29. Kwa sababu gani? Wana uwezo wa kupiga zile tunasema crossfield passes, pasi ndefu zile za kuhamisha uwanja kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Hizi kama wanamfahamu vizuri, anaofanya Mwamnyeto, anaofanya Mkude, anaofanya Fabrice Luamba Ngoma, ile mipira ile ya kutupia inavuka mistari kadhaa, ndivyo na mabeki wao huwa wanawatumia kwa staili hiyo. Lakini pia wana kipa mzoefu Rais Mbohi, amezaliwa mwaka 86, ana urefu wa futi 6 na inchi 2. Ni golikipa wa miaka kadhaa wa timu ya taifa ya Algeria. Wamemtoa hivi karibuni, yupo langoni, manake ana uzoefu wa michuano hii. Lakini kama nilivyotoka kueleza, kwa ile 4-3-3 kama itakwenda kama walivyopanga hivi karibuni, kwa sababu hivi karibuni wao walifanyaje wakaingia katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Tunakumbuka Yanga waliwafunga El Merreikh kule ugenini ambako ni Rwanda, wao walitumia Kigali kama nyumbani kwao kutokana na hali ya machafuko ya kisiasa nchini Sudan. El Merreikh Yanga walishinda 2-0, alafu Chamazi hapa Yanga walishinda 1-0, si ndio? Lakini wao waliwafunga Bo Rangers, ni timu ya Sierra Leone, waliifunga 3-1 mechi ya pili. Mabao kwa ujumla walishinda 6-2 aggregate, lakini mechi ya pili walishinda 3-1. Mabao yote matatu alifunga huyu mwamba huyu Lionel Wamba Diouf, mchezaji wa kimataifa kutoka Cameroon. Alipiga hat-trick, sawa. Na upangaji wao golikipa Rais Mbohi, sawa, mwenye miaka 37 nimetoka kueleza. Namba 2 anaweza akapangwa Mohamed Azi, yeye ana miaka 21 huyo. Hivi karibuni tu alikuwa kikosi cha under 20 mpaka ya timu ya Algeria, lakini sasa hivi ni miongoni mwa ambao anaweza akaanza. Lakini namba 3 ana Yusuf Luaf. Yusuf ana miaka 21 pia, ni beki tatu. Alafu katikati wale mabeki wa kati niliowataja kwa maana Hussein Benyada pamoja na Shuaib Kedad, ambao nataja na umri na maana yangu, mmoja miaka 31, mmoja miaka 29. Halafu katika watatu wao sasa hapa katikati hapa kuna mtu anaitwa Bengit Abderauf, yeye ana miaka 27. Alafu pembeni kulia katika hii tatu kuna mtu anaitwa Busuf, yeye ana miaka 22. Halafu kushoto kwake kuna mtu mwingine anaitwa Busra Akram, yeye ana miaka 27.
Alafu katika utatu wao sasa, katikati ndo unamkuta Lionel Wamba ana miaka 21. Kulia kuna mtu anaitwa Abdurrahman Mezian, yeye ana miaka 29. Halafu kushoto ndo kuna mtu anaitwa Mohamed Islam Bakir, yeye ana miaka 27. Kikosi hiki kinaweza kikaanza. Nimekutajia umri kwa sababu gani? Wana silaha yao nyingine wanaitumia kwa kulingia umri wao. Huo wanakuvizia. Hivi karibuni nimewafuatilia katika zile dying moment, tunaita zile dying time, sijui tunaweza kusema ule muda wa kuelekea kuisha ama wa kumalizika kwa kipindi cha kwanza, dakika 2 plus or minus huwa wanafunga mabao, au dakika 90 plus, yani dakika 90 za nyongeza zile ndio wanazitumia sana kufunga mabao, kwa sababu wanajua wakati huu mara nyingi timu wakicheza nazo wanakuwa kama wanapoteza concentration, umakini wao kama unapotea hivi. Inaelekea wao wamewekeza katika eneo hili. Mwalimu Marcos Paqueta amekuwa akitumia kuwadhuru wapinzani, yani dakika 45 plus or minus 2, yani dakika 2 kabla dakika 45 na dakika 2 baada ya dakika 45, maana yake sinaelekea mapumziko, huwa wanafunguka wanakwenda kukufunga. Lakini pia na dakika 90 plus, sio dakika 90 kabla, dakika 90 plus wanakufunga. Na ushahidi katika ligi kuu Algeria, nimekwambia wamecheza mechi 6, wamefunga mabao 9, wameruhusu mabao 5. Sasa mabao 9 waliofunga, mabao 6 yametokana na dakika hizi hizi, mawili kafunga Wamba, kuna mawili kafunga Busuf, ambayo ni vipi? Manne wamefunga katika hizo dakika 2 plus or minus 45, wamefunga mabao 4. Alafu mawili wamefunga dakika 90 plus mabao mawili, mabao 6 kati ya 9. Hapo tunazungumzia asilimia 66.6666, around asilimia 67 ya mabao yote wanayafunga katika muda huu. Nadhani tumeelewana vizuri hapa.
Kabisa.
Yes. Ni kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wana vijana wenye kasi, wanafunguka, wanaenda kuongeza idadi kwenu katika dakika hizi ambazo nyinyi mnakuwa mmezubazuba, halafu wanawadhuru. Lakini cha kufurahisha au kizuri kwa Yanga ni kwamba dakika hizi hizi ndizo ambazo wao pia huwa wanaruhusu mabao zaidi, kwa sababu katika ligi kuu hayo mabao 5 waliofungwa, wao wamefunga 9. Haya 5, 3 wamefungwa katika dakika hizi hizi ambazo wao ndio wanazitumia kuwadhuru wapinzani. Sisi tunaelewana vizuri? Unapozungumza mabao 3 kati ya 5 wanayotumia wanayofungwa katika dakika hizi ambazo wao ndio wanazitumia kuwadhuru wapinzani, unazungumzia asilimia 60 ya mabao yote wanayofungwa wanafungwa kwenye dakika hizi hizi 2 jumlisha 45 au 2 au 45 toa 2 ndo wanafungwa, au 90 plus, yani 90 jumlisha, yani zile dakika za ziada zile za mwamuzi, achana na zile dakika za kwenye ubao, ndio huwa pia wanaruhusu mabao. Kwa mfano katika mechi walizofungwa 2, unajua wamefungwa moja wapo wamefungwa na Khenchela tena nyumbani, wamefungwa 3-2. Katika mabao mawili waliofungwa, mabao matatu waliofungwa, mawili, moja wamefungwa dakika 45 plus 2 au minus 2 zile nilizosema, alafu kuna la ushindi wamefungwa katika dakika 90, wakati wao wanaenda kutekeleza ule mtego wao wa kwenda kwa wingi kwa wapinzani kwenda kupata mabao, maana ndio wanatumia kupata mabao. Sasa muda ule ule wakanyang'anywa mpira, wapinzani walipata mpira Khenchela wakapiga shambulio la kushtukiza, wakafungwa bao dakika ya 90 plus, wakafungwa 3-2. Kuna mechi wamefungwa na USM Alger 2-1. Ili bao la pili la ushindi amefunga Benzaza Brahim, aliwafunga dakika 90 plus, wakati wao wanakwenda janja yao ule muda wa dakika 90 kwenda kufunga, wameotewa, wamefungwa wao. Nadhani inaeleweka hapo.
Kabisa.
Katika mechi dhidi ya JS Kabylie ya kina Simon Msuva, wao walishinda 1-0. Walilifungaje? Walilifunga katika dakika 90 plus, wakati JS Kabylie wakijua mechi ndo basi tena ishakuwa barren draw bila bila, wakaenda kuwadhuru. Nadhani nimeshatoa ushahidi wa kutosha kuonyesha ni namna gani walivyo hatari katika dakika hizo. Ni kwa nini wanakuwa hatari? Ni kwa sababu nimekwambia umri nimekutajia hapa wakati nakutajia kikosi chao ambacho kinaweza kikaanza, lakini subject to maamuzi, yani maamuzi ya mwalimu mwenyewe Marcos Paqueta. Mimi nimetaja tu kulingana na mechi za hivi karibuni.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?